Rahisi. Polisi, Coastal Union tukicheza zinakuwaga mechi ngumu pia. Zahera ni mtu mwenye ametumika kwenye klabu, anajua, ana experience ya ligi, anajua jinsi ya kupanga timu yake. Lakini tulikuwa tunajua kama effort zenye wameanza nazo na jinsi walikuwa wanapanga kucheza na jinsi walikuwa wanacheza hawawezi wakahimili ule uchezaji wao kwa dakika 90. Tumeona hata wakati kipindi cha kwanza kinaenda kuisha kama walikuwa wanaanza kuchoka na kuachilia nafasi, na pia mtu akikimbia sana nyuma ya mpira inakuwa ngumu sana ku maintain ile consistency ya effort katika dakika 90. Na tukaenda kwenye kipindi cha kwenye half time tukawaonyesha kama kuna opportunities, options zimepatikana. Kitu chenye tunatakiwa kufanya ni kubakia tukue consistent katika kubuild, tukue patient mwenye tunacheza naye, gisi dakika ziko zinaenda anaenda, nguvu zake zinaanguka chini. Na pia mabadiliko kidogo ya wachezaji na ikaleta matunda, lakini hiyo yote ni wachezaji wamepokea vizuri na wamejua kama hii mechi haitakuwa rahisi, wakajiandaa vizuri. Technical bench wakafanya homework au vizuri kujua timu yenye tunaenda kucheza nayo inacheza vipi, mechi na itaendaaje katika zile dakika 90, na kwa hiyo tukapata matokeo mazuri na pia tukapata na performance ya kwetu ilikuwa nzuri. Asante.
Tunashukuru Mungu mchezo umeisha salama kwa kupoteza kwa magoli 3-0. Kipindi cha pili tuliingia na game plan, kipindi cha kwanza tuliingia na game plan nzuri, tukaweza kuwakamata Yanga mpaka dakika 45 tuka sare ya 0-0. Lakini kipindi cha pili wachezaji waliingia wakapoteza umakini kidogo, ndicho ambacho kimetuadhibu kwenye mchezo wa leo. Kikubwa mchezo wa KMC hauwezi kuwa kama mchezo wa leo. Kwa hiyo tutaingia na mkakati wetu mwingine kwa ajili ya mechi ya KMC. Mechi ya leo tunasahau yaliyopita, tunajipanga kwa ajili ya mchezo wa KMC. Kwa hiyo tutaingia na game plan yetu, tuone tunafanyaje katika mchezo wa KMC ili tuweze kupata matokeo.